E bwana, inakuwaje mtu wangu? Leo niko na mzigo huu hapa kutoka mitambo ya E7 Pass. Sasa bila kuchelewa tunaanza mzigo wetu na Ijoma. Ni binti aliyestaarabika na ni mpole sana. Asubuhi na mapema anaamka kupanga karanga zake, anataka enda atembeze mtaani. Ijoma anaishi na anti yake. Hivyo kabla ya kwenda kutembeza karanga huhakikisha kwanza amefanya kazi zote za nyumbani. Ijoma anafanya bidii katika biashara ili apate pesa aweze kuendelea na masomo. Sasa pia Ijoma hapa mtaani ana rafiki yake huyo, yeye huwa anatembeza ndizi. Jamaa huyo anamjali sana Ijoma na anamchukulia kama ndugu yake. Mshikaji anaitwa Benjamin, anatokea kwenye low life family. Wala haikuwa sababu ya kumweka mbali na Ijoma, kwani situation ya maisha anayopitia Ijoma ni sawa tu na anayopitia Benjamin. In fact wanaishi maisha magumu sana. Sasa Ijoma anaishi na anti yake. Mara nyingi amekuwa akimkaripia sana Ijoma hata kwa kosa lililo dogo. Mama huyo anaitwa Auntie Mary, ana historia kubwa sana kwenye maisha ya Ijoma, tutafahamu hapo mbele. Auntie Mary alimchukua Ijoma kuishi naye mara baada ya mama yake Ijoma kufariki. Kwa huo wakati Ijoma hakuwa na sehemu ya kwenda, kwani inasemekana babake alikata ujauzito na kuachana na mama yake Ijoma. Kwa hiyo Ijoma amekuwa akimfahamu mama lakini hamfahamu baba. Sasa mama yake Ijoma alipofariki, Auntie Mary ndo akamchukua aishi naye. Sasa leo tunatembea na mzigo unaoitwa Along Came Love. Upande wa mitambo utakuwa nami EWY LDJ. Ukihitaji full movie shuka description pale utakutana nimekuwekea link itakayokupeleka moja kwa moja kwenda kucheki mzigo huu. Kama utakubali mzigo huu tugongee like, share, comment na usisahau kusubscribe. Utakuwa umetisha sana mtu wangu. Sasa tunasonga mbele na Along Came Love. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, Ijoma alimwomba anti yake kuongea naye. Ah, samani anti yangu, unaweza kuona mfahamu baba yangu? Kwa sababu mama yangu kabla ya kufariki hakuwahi kuniambia chochote kuhusu baba. Hebu acha kuwaza ujinga kwanza. Baba yako aliukataa ujauzito, unadhani anaweza kumkubali mtoto? Hebu acha kuota ndoto ambayo haiwezi kaja kuwa kweli wewe. Yaani hiyo ni ndoto kama ndoto zingine tu. Sawa anti, lakini hiyo haiwezi kabadilisha kitu. Mimi bado ni binti yake. Natamani sana nimfahamu baba yangu. Nakuomba anti yangu, kama una taarifa zozote kuhusu baba yangu tafadhali niambie. Ijoma, tafadhali usinifanye nikajutia mimi kukuleta hapa. Tayari nishajutia. Please anti yangu, nakuomba. Ijoma, kumbuka wakati mamako anafariki ukuwa na sehemu ya kwenda. Nilichukua huo msalaba mimi wa kuja kuishi na wewe. Alafu sasa hivi unataka kwenda kumtafuta baba yako. Mlango uko wazi, nenda kamtafute baba yako, lakini ukiutoa mguu wako kwenda kumtafuta huyo baba yako mshenzi, usije ukarudi tena kwangu, unanisikia? Ijoma ilibidi akubali tu sharti analopewa, kwa sababu ni anti pekee ndiye anayefahamu wapi baba yake anapoishi. Hivyo ikabidi awe mpole na kufuata kila anti anachomwambia. Sasa kwa upande wa pili tunakutana na huyu mwamba. Baada ya miaka mingi anakuja kwenye kijiji ambacho baba yake anakiongoza. Mzee wake ni mbunge wa hili jimbo, kwa hiyo shuani pesa zipo. Mshikaji anaitwa Ajeli, kama nilivyokuambia na muda mrefu sana hajafika kwenye kijiji. Jamaa anavutiwa sana na mazingira ya hapa kijijini. Jeli anaye rafiki yake wa karibu sana, mwamba anaitwa Salim. Huyu jamaa ni bodyguard, pia ni rafiki mkubwa sana wa mtoto wa mbunge. Mshikaji alimwambia wapumzike kwanza, kwani wamefika, kisha ataendelea kesho kupiga picha. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Jeli anataka kuondoka aende akaendelee kupiga picha. Pia mshikaji anahitaji aende mtaani peke yake, hataki kuongozana na Salim. Pamoja na kuwa Salim alijaribu kumzuia Jeli asiingie mtaani peke yake, Jeli alionyesha msisitizo kwamba anahitaji kuwa peke yake. Upande wa pili, Joma na Benjamin baada ya biashara wakiwa wanarejea nyumbani, walimuona Jeli akiwapatia watoto biskuti kisha anawaomba awapige picha. Ikabidi sasa kumfuata na kumuuliza, kwenye hii mitaa jamaa hajulikani. Samahani, unaongea na mimi? Ah, hapana, itakuwa naongea mimi mwenyewe. Hivi unataka nini kutoka kwa hawa watoto? Ijoma ikabidi kuzikusanya zile biskuti kisha kumrudishia mshikaji, chukua biskuti zako hizo. Siku nyingine ukitaka kuwapatia watoto chakula omba ruhusa kutoka kwa wazazi. Ah, kwani mimi nimefanya kosa gani hapo? Nimewapatia biskuti nipige nao picha. Afu wakati mwingine inabidi uulize kwanza, sio unapalamia palamia tu watu. Benja alichizi. Ijoma imchukua kwanza kamera zake hizo, inabidi tumpeleke kwenye mahakama ya kijiji. Ah, unafanya nini wewe bwana? Hebu niache bwana, hebu niachieni bwana, niachieni, niachieni. Walimpeleka jamaa kwenye mahakama ya kijiji kwa kosa la kuwapatia watoto chakula bila kuomba ruhusa kutoka kwa wazazi wao. Baada ya muda kupita, Jeli alikuja kutolewa na rafiki yake Salim. Jamaa ametoka mahakamani ana hasira sana na Ijoma. Haiwezekani yule binti anizalishe mimi kiasi hiki na yule jamaa yake. Ah, twenzetu bwana, mengine tutajua tukishafika nyumbani. Sasa kwa upande wa Benjamin na Ijoma walifahamu kwamba wamemshtaki mtoto wa mbunge. Kwa hiyo walibaki wakijilaumu sana na wakifikiria nini kitakachotokea kwao. Baada ya kufikiria sana kwa muda mrefu, walikubaliana bora waende wakamwombe tu msamaha, ili kama itawezekana jamaa avunge asimwambie baba yake mbunge, maana kama mzee wake atafahamu kilichotokea kwa mwanae itakuwa ni hatari kubwa sana kwa upande wao. Walikutana Salim getini akawakazia, kwa ujinga wenu nimetaka kupoteza kazi, vipi kama baba yake angefahamu? Nimeshawaambia hahitaji kuonana na mtu yoyote kwa sasa, hivyo changanyeni baliga msepe. Walimwomba sana mshikaji, lakini kawakazia kinoma. Ijoma huwa anazingua sana na shangazi yake kama asipomaliza biashara. Sasa ikabidi kumwacha Benjamin asubirie kuomba msamaha, yeye aingie mtaani kuzungusha biashara. Benjamin anasema sitaweza kufanya Biashara vizuri kama nikikumbuka nimemkosea mtoto wa mbunge. Hivyo alikaa kusubiria kumomba msamaha Jeli kwa makosa waliomtendea wote wawili. Sasa siku ya leo biashara haijaenda vizuri kabisa upande wa Ijoma. Alipoulizwa kwa nini hujamaliza kuuza karanga zangu, Ijoma anasema kwamba naumwa anti. Kwa hiyo wewe ukiumwa ndo karanga zangu zisiuzike, si ndio? Yaani nyanyuka usiku huu uende ukazuze hizo karanga, ukirudi hapa zimeisha. Haya ndio maisha ambayo kila siku Ijoma anayaishi. Kwa upande wa Benjamin aliruhusiwa kupita kwenda kumomba msamaha Jeli. Alipiga magoti na kuomba sana msamaha. Mshikaji wala hakuwa na noma, akamsamehe. Da, nashukuru sana mwamba, vipi kuhusu rafiki yangu naye naomba umsamehe. Mbona sikuelewi? Anasemea yule mdada ambaye nilikuwa naye wakati tunakupeleka kituoni. Benjamin alipoleta mishe za Ijoma, jamaa hata kutaka kusikiliza kasifa zake. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Ijoma anaonekana amelala chini ya mwembe. Hii inamaanisha usiku kucha amelala nje. Aliogopa kuingia ndani na kulala kwa sababu anti yake alimkataza kuingia ndani kama hajamaliza kuuza hizo karanga. Huyu mama baada ya kuona karanga zake hazijauzwa na Ijoma amelala, alipatwa hasira akaenda kuchukua maji ya baridi kisha kumwagia Ijoma. Pasipokuwa na huruma wala kujali afya ya Ijoma, anamtendea haya. Hivi ni nani ambaye amekupa ruhusa kulala wakati hujauza karanga zangu? Anti, tafadhali naomba unisamee, siko sawa kiafya, ninaumwa. Hivi wewe ni kichaa eti? Yaani wachukuza karanga zangu usingizia unaumwa? Hivi si nilikwambia hizi karanga zio zimeisha jana, kwa nini mpaka sasa bado zipo? Kwa sababu Ijoma amfahamu baba, pia mama yake ameshafariki, hana sehemu ya kukimbilia zaidi ya kuja hapa kwa anti yake. Kwa hiyo anavumilia mateso, manyanyaso na vipigo kutoka kwa anti yake. Kwenye hii familia Ijoma anafanya kazi kama punda, wala hajawahi kusaminika kabisa. Sasa upande wa pili, Jeli aliendelea kupiga picha kama kawaida yake. Ijoma baada ya kutimuliwa na anti yake aende auze karanga, alipita maeneo ambayo alikuwepo mshikaji. Jamaa alipomuona Ijoma alimkumbuka ni yule binti aliyemdhalilisha, hivyo akamsimamisha na kuanza kumkaripia sana. Lakini Ijoma anaongea mambo ambayo hata hayaeleweki. Usijifanye kama umesahau wakati wewe ndio ulinizalilisha pale mbele za watu. Yaani unajikuta nani kwanza kwa mfano hadi unizalilishe mimi kiasi kile. Ijoma hakuwa sawa toka siku iliyopita. Kwa hiyo wakati jamaa anaendelea kumkaripia, Ijoma alijikuta akidondoka chini na kupoteza fahamu. Mchizi alihisi kama ni masiala vile. Ilibidi afanye mpango wa kumwaisha hospitali fast alipogundua kwamba kweli binti kapoteza fahamu. Baada ya muda mchache kupita na matibabu kufanyika, Ijoma alipata fahamu. Jamaa alienda kumchukulia dawa ambazo ameelekezwa na dokta. Jamaa anamwambia dokta amesema kwamba unauma kali sana, hivyo unatakiwa upate muda wa kupumzika. Lakini pia kwa nini unajilazimisha kufanya biashara wakati unaumwa kiasi hiki? Hivi kwanza karanga zangu ziko wapi? Tuliziacha pale ulipodondoka. E Mungu wangu, anti yangu ataenda kuniua leo mimi. Tafadhali naomba kwanza niwahi niende kaangalie karanga, anti ataniua mimi. Yaani Ijoma kila akikumbuka jinsi ambavyo anti yake alivyomkorofi wala hakuwa na muda wa kupoteza, akakimbia kuelekea sehemu alipodondokea. Sasa tatizo ni kwamba hakukuta karanga zozote zile. Ijoma alilia sana, akijiuliza atamwambia nini anti hadi amuelewe. Salimu alilichukua plate hivyo akawa amemletea binti. Jeli alimwambia chukua plate lako ili hapo, alafu niambie thamani ya zile karanga mimi nitakupatia. Ijoma alikuwa kapaniki sana baada ya kupewa pesa, wala hakuwa na muda kasipa zake. Sasa hiyo siku na yenyewe ilipita. Siku iliyofuata Ijoma alikuwa anafanya usafi kwenye chumba cha anti yake. Ijoma akiendelea kufanya usafi, kuna kibasha kilidondoka, hivyo ikabidi kukichukua. Ndani yake kulikuwa kuna barua, akatoa kisha akasoma. Hii ilikuwa ni barua ya marehemu mama yake ambayo ina taarifa zote kuhusu baba yake. Mama yake aliandika barua hii ili iweze kumsaidia Ijoma kumpata baba yake. Alipoisoma barua alikaushia. Siku iliyofuata akiwa anaendelea na shughuli zake za kawaida, alikutana na Jeli akiendelea kupiga picha kama kawaida yake. Mchizi alifurahi sana kumuona Ijoma kwa mara nyingine. Hata pia Ijoma naye alifurahi kukutana na jamaa tena ili angalau ampe shukrani zake, maana ile siku aliondoka akiwa kapani akashindwa hata kusema asante. Jamaa alimwomba Ijoma akubali ampige picha ili angalau iwe kama shukrani kwake. Kwa sasa ule ugomvi wao wote wameweka pembeni mara baada tu ya kusaidiana. Picha zilikuwa nzuri na zilitoka vizuri sana. Mwamba alipofika nyumbani macho alikuwa kwenye zile picha tu za bidada. Salimu alikadi akashindwa kuvumilia, akasema mimi naenda kulala bro. Usijali, kesho asubuhi na mapema tenda kukusaidia kumtafuta huyo binti. Sasa ilikuwa ni kama masiala kweli. Kesho yake asubuhi na mapema wameenda kumcheki Benja. Benja alipoulizwa anasema mnamuulizia rafiki yangu? Ndiyo rafiki yako. Tunamuulizia yule rafiki yako uliyekuwa naye kwenye uhalifu, tuna shida naye ya kibiashara. Hii ni issue ya serious sana bwana Benja, na inamhitaji huyo rafiki yako. Ah, hapo sawa, kama ni issue ya kibiashara hapo sawa. Sasa ngoja kwanza niende nikaweke haya, alafu nakuja kuwapeleka sasa hivi anapoishi. Benja aliposikia kuna dili zito linalomhusu rafiki yake alifanya fasta, kwani anamtakia mema sana rafiki yake. Haikuchukua muda Benja akawa amewafikisha pale anapoishi Ijoma. Wakati huo Ijoma akiwa anaendelea kufua anashangaa kuona kuna ugeni unafika nyumbani. Benja akamwambia watu wameniomba niwalete kwako kwani wanadili na wewe zito sana. Dili na mimi ni lipi hilo? Ah, nakuhitaji wewe modo wangu kwenye masuala ya kupiga picha na nitakulipa 20,000 kila siku. Vipi, unaionaje hiyo kazi? Ijoma alifurahia sana akasema ise nimeipenda Sana. Ni issue simple sana yenye pesa nyingi kwa sababu gharama na mavazi yote kwa mshikaji. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Benja kwani ni dili moja tamu sana ambalo alitumia nguvu. Ijoma pia alifurahi maana aliona ndoto yake ya kuendelea na masomo inaenda kukamilika. Siku iliyofuata bila kupoteza muda alianza kazi. Weka pozi nipige picha. Ni moment ambayo ilikuwa inawasogeza karibu sana hata kama ni kazi lakini ilikuwa sometime inavutia sana. Ijoma alikuwa serious akichukulia ni kama kazi yake ya msingi lakini jamaa yeye yuko for entertainment. Anafurahia sana kuwa karibu na binti. Kwa hiyo jamaa aliona atumie njia hii awe anamuona kila mara Ijoma. Alipopata malipo ya siku moja, Ijoma alifunga safari kuelekea tauni kwenda kumtafuta baba yake, mkononi akiwa ameshikia barua ambayo ina maelekezo na anwani ya sehemu anapoishi baba yake. Ameondoka nyumbani bila kumwaga anti yake kwani alijua atamzuia. Sasa kwa upande wa Jerry akiwa mtaani anaendelea na shughuli zake za kupiga picha, alikutana na Benja. Kuna maswali ambayo muda mrefu sana Jerry huwa anajiuliza kuhusiana na Ijoma, hivyo aliona mtu pekee anayeweza kumpa taarifa zote za kuhusiana na Ijoma ni Benja kwani wapo karibu sana na Ijoma. Benjamin, samahani, kuna jambo nataka nilijue kuhusiana na Ijoma. Ninaelewa Ijoma ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza chuoni. Je, unaweza ukaniambia ni kwa nini Ijoma amekataa kuendelea na masomo? Benjamin alivuta kwanza pumzi kisha akaanza kumwambia, ni story ndefu sana Mr. Mkubwa. Ijoma wala hakukataa kuendelea na masomo. Ni miaka miwili sasa tangu mama yake Ijoma afariki. Hakuwa na sehemu nyingine ya kwenda zaidi ya kuja kwa anti yake. Baba yake alimkataa tangu akiwa bado hajazaliwa. Kwa hiyo hivi leo Ijoma yuko safarini, ameenda kumtafuta baba ambaye alimkataa akiwa bado yeye hajazaliwa. Yote ni kwa sababu anatafuta msaada ili aweze kurudi kuendelea na masomo. Anti yake ni kila siku kumtesa na kumnyanyasa, kumpiga, wala haoneshi dalili za kumpeleka chuoni Ijoma. Kwa hiyo ndio maana Ijoma anapambana na kwenda kumtafuta baba yake ili apate msaada wa kuweza kumpeleka chuo. Jerry aliguswa sana na mkasa wa maisha ya Ijoma. Sasa kwa upande wa Ijoma, amemtafuta baba yake mchana kutwa, hatimaye ikawa usiku. Hakuchoka wala hakukata tamaa kumtafuta baba yake, kwani anajua ndiye tegemeo pekee alilobaki nalo. Maelekezo aliyoandikwa kwenye barua ya marehemu mama yake anamfikisha kwenye huu mjengo, hivyo ikabidi abishe hodi, kwani anwani inamwelekeza kwenye hii nyumba, ndipo pengine anaweza akampata baba yake. Baada ya kubisha hodi kwa muda mrefu, anatoka mshua mmoja hivi. Habari za jioni saa samani, namuulizia Mr. Michael. Je, sijui atakuwa anaishi hapa? Mshua alishtuka sana kuona kuna mtu anamuulizia usiku kama huu. Alicheki kwanza usalama kisha akamwambia ni mimi hapa, wewe ni nani? Kabla Ijoma hajaongea lolote, jamaa anaitwa na mke wake, anasema nakuja baby. Wewe binti, nimekuuliza wewe ni nani na umefuata nini hapa? Mimi ninaitwa Ijoma, mtoto wa Linda. Aliandika barua hii kabla hajafariki ili iweze kunisaidia mimi kukupata wewe. Ameweka taarifa zote za kumhusu mzee Michael kwenye hii barua, kwa hiyo mimi ni binti yako saa. Ninakuuliza kwa mara ya mwisho, unafanya nini hapa? Nimekuja kukutafuta wewe baba. Unanipotezea muda wewe, hebu ondoka haraka. Bila hata ya kujali utu, mzee huyu anamtimua nyumbani kwake binti. Pasipo kufikiria usiku kama huu, binti mdogo kama huyu ataenda wapi? Ilibaki kuwa ni huzuni sana kwa Ijoma, kwani baba yake ndo alikuwa msaada pekee wa mwisho. Sasa je, mkasa wa binti ulimhuzunisha sana, ulimkosesha furaha. Siku nzima maneno ya Benja alikuwa akizunguka kwenye akili yake. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, alibidi kuvuta simu kumpigia Ijoma ili ajue mambo yanaendeleaje kwa alikwenda kumtafuta baba yake. Lakini Ijoma alipopokea simu alikuwa akilia sana, jambo lilomshtua sana mshikaji. Baada ya kuelekezwa eneo alipo kwa sasa, Ijoma alibidi kuvuta mafuta kumfata. Akamchukua mshikaji wake Salimu akakanyaga mafuta. Ijoma alifurahi sana kumuona Jerry, akamkumbatia kwa huzuni kubwa, kwani ni mtu pekee anayeonyesha kujali. Alimkumbatia jamaa kwa akilia sana. Jerry alielewa kabisa ni situation gani ambayo anaipitia kwa sasa Ijoma. Ni maumivu ambayo yanaochoma pia moyo wa Jerry. Mwamba aliamua kukichukua kifaa na kwenda nacho nyumbani. Kama wao wamekuacha na kuto kukusamini, mimi Jerry na kusamini. Asante sana Jerry, kesho asubuhi nitaenda nyumbani. Jamaa alijitahidi sana kumchekesha binti na kumfanya awe mwenye furaha. Ishara moja baada ya nyingine ya mapenzi inaanza kuonekana mioyoni mwao. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Ijoma alienda nyumbani kwa anti yake. Mama huyu alifahamu fika kwamba Ijoma alienda tauni kumtafuta baba yake. Kwa hiyo alikuwa ni mkali sana. Hivi unakumbuka kweli nilichokuambia ukienda kumtafuta baba yako? Anti nisamee, lakini mimi nilikwambia ukienda kumtafuta baba yako usirudi tena kwangu. Kwa hiyo toka haraka nyumbani kwangu na nisikuone tena hapa. Anti please nisamee, toka haraka. Ijoma hakuwa na sehemu nyingine ya kukimbilia zaidi ya kwenda kwa Jerry. Mshikaji wala hakuwa na noma juu ya Ijoma kuja hapa nyumbani. Bidada alikuwa anaongea kwa huzuni sana. Kwa nini lakini anti yangu amekuwa akinifanyia haya yote? Wala hauna sababu ya kutoa Lako hilo lenye thamani. Kumbuka kila jambo linapotokea huwa na sababu yake. Jamaa anamjali sana Ijoma, inaashiria kabisa moyoni mwake ana upendo wa agape. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, Mshua amekuja nyumbani kwa anti yake Joma. Cha ajabu ni wanarushana maneno, ni kama vile watu walikuwa ni wachumba hapo mwanzo. Mshua anaulizia yuko wapi binti yangu? Hebu jiangalie, hauna hata aibu. Baada ya kuikataa mimba leo unakuja kumuulizia binti yako nimemfukuza. Umefanya nini wewe? Ni hiyo nimemfukuza kwa sababu ameacha kufata kitu nilichomwambia. Amedisobey maneno yangu. Hivyo mwanamke unawezaje kumfukuza binti kama yule mdogo? Tena sio binti mdogo, ni mtoto uliyemzaa. Umewezaje kufanya hivi kwa binti yako? Ndiyo nimeweza, wewe pia ni binti yako. Unafahamu fika toka mwanzo mimi sikutaka huyu binti azaliwe, wala sikutaka kumtunza kwenye tumbo langu. Unafahamu ni mara ngapi nilijaribu kuitoa mimba lakini aligoma kutoka. Je, unafikiri ni maumivu gani ambayo mara nyingi nimekuwa nikiyapata kila ninapoiangalia sura ya yule binti? Napata hasira sana, maana nahisi kama ni wewe umesimama mbele yangu. Sasa kibaya zaidi, Joma amesikia moja baada ya lingine. Ijoma alimuuliza anti yake kwa sauti ya upole sana, kwa hiyo wewe ni mama yangu, kwa nini sasa unifanyie yale yote angali mimi ni binti yako? Ilibaki kuwa ni ukimya tu, wala hakuna jibu lolote lile. Baada ya muda kupita, walikana kwanza kumsimulia kila kitu kilichotokea Ijoma. Mzee anasema, mwanangu, sisi ni wazazi ambao tulikwepa majukumu. Yaani kama asingekuwa sister kunizuia mimi kuitoa mimba, leo hii binti asingekuwepo hapa. Meli, hebu nyamaza. Unawezaje kusema maneno kama hayo mbele ya uso wake? Naomba unisikilize mwanangu Ijoma, ukweli ni tulikuwa vijana sana wakati ambapo Meli alibeba ujauzito wako. Niliogopa sana kwa sababu baba yangu alikuwa ni mkali sana. Kwa hiyo ikanilazimu tu ni ukatae ujauzito. Kutoka huo wakati Meli alinichukia mimi na akakuchukia wewe. Alijitahidi sana kuitoa mimba yako lakini ilishindikana. Mara tu baada ya wewe kuzaliwa alikuchukua dada yake ambaye ni Linda, na huyo ndiye ambaye wewe ukaja ukamwita mama. Siku zote atabaki kuwa mama yangu, lakini wewe hauna haki ya kuwa mama yangu na hauwezi ukawa mama yangu. Sitoweza kamwe kukuita mama. Hivi kwanza kwa nini umerudi hapa? Nadhani nilikwambia usiwahi kukanyaga tena kwenye nyumba. Nilifikiria kuja kukuomba msamaha, labda unaweza ukanisamehe, lakini nilikuwa najidanganya tu. Alafu na wewe unayejiita baba, kwa nini umekuja hapa? Nilikuja nyumbani kwako kukutafuta, lakini ulinifukuza kama mbwa. Sikiliza mwanangu, hilo wala halikuwa lengo langu mimi. Huyu mwanamke aliniambia akija kugundua kama umekuja kunitafuta atakufukuza wewe. Hivi uliwezaje kunifanyia yale yote angali mimi ni binti yako? Kwa nini unifanyia yale yote? Lakini mimi sikutaka umtafute baba yako ili usije ukagundua kama mimi ndiye niliyekuzaa. Lakini hata ningepata upendo wako basi ingetosha kwangu. Hata hivyo ninashukuru kwa yote, kwani naelewa kila kitu kwa sasa. Ninaondoka na msije mkajaribu kunitafuta hata siku moja, kwani mimi sina familia na sitokanyaga tena kwenye hii nyumba. Aliondoka akiwa anamtazama wakizani kama ni masiala. Katika dakika za mwisho mama huyu uchungu unaanza kumwingia wa mama. Alihisi huzuni kwa yale yote aliyomfanyia binti yake. Ijoma alienda kwa Jeli, kwani ni mtu pekee ambaye anamfuta machungu kwa wakati wote anapokuwa naye. Sasa ilifikia wakati ambao jamaa aliweza kumfungukia binti yale yaliyo moyoni mwake. Tafadhali Ijoma, naomba unipe nafasi ya kufuta chozi lako mara linapotiririka kwenye mashavu yako. Nahitaji unifanyie hivi milele yote mimi na wewe Jeli. Baada ya Ijoma kukubali, jamaa alimkisi kwenye paji la uso, kisi la upendo. Aliyekataliwa na wazazi amepata bahati ya kukubalika na kijana kutoka familia ya kitajiri. Wala haikuchukua muda, jamaa anataka kuondoka kwenye hichi kijiji, pia anaondoka na chombo yake. Kwanza kabisa anahitaji ampeleke binti aende akaendelee na masomo yake, kisha mambo mengine atafata hapo mbele. Benja aliwatakia kila la heri na kusema msisahau kunipigia simu mtakapokuwa mmefika huko. Mama yake Ijoma baada ya kufikiria muda mrefu akajigundua kwamba yeye bado ni mama. Wakati Ijoma na Jeli wakiwa wameingia kwenye gari kuondoka, alifika mama yake ambaye muda wote alikuwa akimuita anti, angalau amwombe msamaha mtoto wake kwa mambo aliyomfanyia Ijoma. Hata Benja hakutaka kumsikiliza. Alijitahidi sana kumwomba mwanaye amsikilize, lakini umuhimu wa kitu huja pale kinapokuwa kimeondoka. Ijoma aliondoka bila kugeuka nyuma, maumivu na majuto yalibaki moyoni kwa Meli. Kufikia hapo na mimi sina la ziada tena. Kumbuka ulikuwa na mimi EYY LDJ. Niachie komenti yako kama umekubali mzigo, na kusihi usiache kutufuatilia na usiache kuangalia movie inayofuata. Bye bye.